Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tunapenda tuwaeleze namna ambavyo unaweza kutumia maziwa kama broiler booster kwa kuku wako, kwa sababu maziwa yanafanya kazi kama inavyofanya kazi broiler booster. Kwa hiyo kama utakuwa una uwezo wa kuyapata haya maziwa, basi utaangalia ni namna gani unaweza kuyatumia na yakakupa matokeo mazuri kwa kuku wako. Maziwa yanatumika kwa kuku wote, kuku ambaye unamwandaa kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa yule kuku ambaye unamwandaa kwa ajili ya mayai. Na kuku vile vile wanapenda sana maziwa, kama ilivyo kwa binadamu, basi hata kuku wanavutiwa sana na maziwa, yanawafanya wanywe maji mengi na wale chakula kingi. Sasa kabla hatujaendelea, nipende kuwakumbusha kwa wale ambao watakuwa wanahitaji huduma ya mafunzo ya ufugaji, tuna kundi la WhatsApp ambalo linatoa mafunzo ya ufugaji kwa vitendo. Linaelekeza namna ya kuwalea kuku aina ya broiler, kuku aina ya chotara wenye umri tofauti tofauti. Kwa hiyo kama utakuwa mwanafamilia wa hili kundi, basi utapata mafunzo haya, lakini pia utaweza kuuliza maswali ambayo yanakukabili yanayohusiana na ufugaji, na pale tutakujibu. Na pia kama una biashara yako au bidhaa yako inayohusiana na kuku pamoja na mayai, basi pale tutakutangazia biashara yako na utafanya biashara hapo hapo ulipo. Gharama ya kujiunga na kundi hili ni shilingi 5,000. Lakini pia tuna huduma nyingine, ni huduma ya kitabu cha safari ya ufugaji. Kitabu hiki utakipata kwa shilingi 10,000, kitakusaidia kukupa miongozo mbalimbali ya ufugaji. Ni miongozo yote kuanzia uleaji wa vifaranga, chakula cha kuwapa kuku, pamoja na magonjwa na tiba mbalimbali zikiwemo tiba za asili na tiba za dukani. Vyote hivi utavikuta kwenye kitabu hiki cha safari ya ufugaji. Lakini pia kama huwa unasumbuliwa na changamoto ya utagaji kwa kuku, basi sisi tuna formula nzuri ambayo tukikupa ndani ya wiki moja utatupa matokeo mazuri. Na pia kama kuku wako uzito wake hauridhishi, hawakui vizuri, wamedumaa, basi sisi tuna formula nzuri ya kuwapa ya ambayo tutaweza tukakupa na ukaitengeneza ukawapa kuku wako wakakupa matokeo mazuri kabisa. Kila formula utaipata kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma, basi utachukua namba zinazopita hapo na utatupigia au utatutumia ujumbe, basi tutaangalia ni namna gani tunaweza tukakusaidia. Sasa tukirudi kwenye somo letu la leo, tunaangalia ni namna gani tunaweza kuyatumia maziwa na faida ambazo tutazipata kama tutakuwa tukitumia maziwa. Kwanza kabisa kama nilivyosema hapo awali, maziwa ni yanafanya kazi au tunayatumia kama ambavyo tunatumia broiler booster. Kuna kipindi kwa kuku ambacho ni kipindi cha kuanzia mwezi mmoja huwa tunatumia broiler booster kwenye maji. Kwa mfano kwa wale wanaofuga kuku kwa ajili ya nyama, lakini hata kama unamfuga kuku kwa ajili ya mayai, sio vibaya ukampa ile broiler booster, kwa sababu broiler booster yenyewe ile ni muunganiko wa vitamin ambazo zinamfanya kuku aweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia hii broiler booster, basi pia unaweza ukaweka katika wiki labda siku 4 ukatumia broiler booster ya dukani, lakini siku 3 ukatumia maziwa, kwa sababu maziwa yana virutubisho vingi na muhimu. Kama nilivyosema pia hapo awali, maziwa yenyewe yana protini nyingi, kwa hiyo yana amino acid nyingi tena za kutosha ambazo ni muhimu sana kwenye ukuaji wa kuku. Kama ilivyo kwa binadamu, binadamu ana uhitaji wa amino acid nyingi sana kwenye ukuaji wake, basi hata kwa kuku ni hivyo hivyo, ana uhitaji wa amino acid nyingi sana kwa sababu zinamsaidia kupambana na magonjwa, zinamsaidia kumuongezea virutubisho, lakini pia huwa zina replace tissue ambazo zinakuwa zimekufa. Na pia maziwa kwa sababu yana madini mbalimbali, lakini pia yana hizo amino acid, basi huwa yanamsaidia kuku kuwa imara, huwa anakuwa strong sana kama atakuwa anatumia maziwa. Mifupa yake itakuwa imara, ngozi yake itakuwa ni nzuri na yenye kuvutia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia haya maziwa. Kama utakuwa una uwezo wa kuyapata, basi ni muhimu ukatumia, na pale utakapotumia basi jua utakuwa umemsaidia kuku wako kwa namna hiyo. Lakini pia faida nyingine ambayo tutaipata kwa maziwa ni kuku wetu watapata uzito mkubwa. Kama nilivyosema kuwa huwa inafanya kazi kama broiler booster. Kuku ambaye unampa maziwa pia huwa anakuwa na uzito mkubwa. Anakuwa na uzito mkubwa kwa sababu tayari utakuwa umeshampa hivi virutubisho muhimu kama amino acid, madini. Kwa hiyo atakuwa amevipata kwa wingi na kazi yake ni kujenga mwili, basi mwili wake utakuwa ni mkubwa, atakuwa ni kuku ambaye ananawiri. Hata ile ngozi yake ukiitumia, ukila ile ngozi utakuta kabisa ni ngozi ambayo ina afya nzuri. Hata kuku mwenyewe atakuwa ni kuku mwenye afya nzuri.
Pia faida nyingine ambayo inapatikana kwenye maziwa kwa kuwapa kuku wako, basi huwa inarahisisha mmeng'enyo wa chakula. Maziwa huwa yanafanya mmeng'enyo wa chakula uwe rahisi, uende vizuri, kuanzia pale anapokula chakula mpaka anapojisaidia, basi yenyewe huwa inalainisha ule mmeng'enyo vizuri. Sasa kwa hiyo kama mmeng'enyo wa chakula utakuwa umeenda vizuri, basi tunaamini kuku huyu atapata afya bora, atapata uzito mkubwa ambao unahitajika. Lakini pia vile vile haya maziwa huwa yanamuongezea kuku hamu ya kula. Kama utakuwa umemwekea maziwa kwenye maji yake ya kunywa au kwenye chakula kile anachokula, basi ujue kabisa utakuwa umemuongezea hamu ya kula, kwa sababu pale anapokutana na hii product ya maziwa kwenye mwili wake huwa anatamani kuendelea kula. Kwa hiyo hata yule kuku ambaye labda alikuwa anaumwa au kuku ambaye huwa hapendi kula, kuna kuku wenyewe huwa hawapendi sana kula. Kwa hiyo hii itamfanya ale vizuri, afurahie chakula na akipende chakula. Hicho kitu kitampelekea aweze kuongeza virutubisho vingi, kwa sababu sio tu atakunywa yale maziwa, pia atakula na chakula ambacho huwa hapendi kula. Kwa hiyo kuku huyu atakuwa imara na atakuwa na afya bora. Na vile vile kwa yule kuku ambaye anataga, tumemwandaa kwa ajili ya kutaga. Maziwa huwa yanampa madini, kama tulivyoona kwenye maziwa kuna madini mengi. Kwa hiyo yale madini yatamsaidia aweze kutengeneza yai zuri lenye ubora, lenye gamba gumu, kitu ambacho kitakufanya uweze kuboresha biashara yako ya mayai, kwa sababu yatakuwa ni mayai mazuri ambayo yana ubora wa hali ya juu. Sasa tukiangalia namna ambavyo unaweza kuyatumia maziwa. Namna ambavyo unaweza kuyatumia maziwa kuna namna mbalimbali. Unaweza ukawapa maziwa yenyewe wakanywa kwa muda fulani, labda ulikuwa una maziwa kiasi ukawapa wakanywa, hiyo wala haitadhuru kitu chochote. Lakini pia kama una maziwa kidogo unataka ufanye kuweka kwa vipimo, basi angalau uweke kijiko kimoja cha chakula kwenye kila lita moja ya maji, uwe unamwekea, basi hapo pote ataweza kupata virutubisho. Kama utakuwa una uwezo utampa, atakunywa kwa muda fulani. Lakini pia kama utakuwa hauna huo uwezo, basi utampimia kwenye kijiko cha chakula, utamwekea kwenye maji yake. Na pia kama utakuwa umeyakosa hayo maziwa ya ng'ombe, kwa sababu hapa maziwa ambayo tunayatumia ni maziwa ya ng'ombe ambayo yanatoka moja kwa moja kwa yule ng'ombe, basi unaweza ukayapata haya maziwa ya unga ambayo yanatokana na ng'ombe. Ukiyapata haya maziwa, basi utaweka kijiko kimoja cha chakula kwenye kila kilo moja ya chakula ambacho anakula. Hivyo ukifanya hivyo utakuwa umempa hivi virutubisho ambavyo anaweza akavipata kutoka kwenye maziwa. Ila angalizo kidogo au ushauri ambao ningependa kuutoa, kama utakuwa unatumia maziwa, jitahidi yale maziwa kuyachemsha yachemke mpaka centigrade 100 kama ambavyo tunachemsha kwa ajili ya kunywa binadamu, kwa sababu kuna wakati kwenye maziwa huwa kunakuwa kuna bakteria. Kwa hiyo kama utampa yale maziwa ambayo yana bakteria, basi hata huyu kuku unaweza ukamdhuru moja kwa moja, ukampelekea aweze kupata magonjwa ya matumbo pamoja na miharo. Kwa hiyo kama utakuwa una uwezo wa kumpa haya maziwa, basi jitahidi, chukua maziwa yako vizuri, yachemshe, yachemke sana. Yakichemka kama ambavyo binadamu unaweza ukanywa maziwa yale yaliyochemka, ndio umpe kuku wako ili asiweze kudhurika na hawa bakteria. Kwa sababu kama kutakuwa kuna bakteria kwenye yale maziwa na maziwa utakuwa umeyachemsha, basi tunaamini bakteria wote watakuwa wamekufa. Utayachemsha vizuri, utayachuja, ndio utawapa kuku wako. Niwashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia KingoFarm. Naomba muendelee kuonesha upendo huo, muendelee kucomment, kulike, kusubscribe na kushare.